Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimia katika jina la Yesu. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo ambayo imepata kibali tuweze kuwa na muda mzuri wa kuweza kujifunza neno la Mungu, lakini leo ni siku yetu ya 52 katika mtiririko wa programu yetu ya maombi maalum kwa ajili ya kuomba kwa ajili yetu wenyewe, lakini kuomba kwa ajili ya nchi, kuomba kwa ajili ya taifa letu na kuomba kwa ajili ya maisha yetu kwa ujumla. Sasa leo tuna somo jingine ambalo Mungu ametupea tuweze kujifunza, na somo linasema mawakala wa baraka zako. Mawakala wa baraka zako. Katika maana ya kawaida kabisa, wakala ni mtu anayefanya kazi kwa niaba ya mtu mwingine, au ni mtu ambaye anafanya kazi kama agent au balozi wa mtu mwingine. Ninaposema mawakala wa baraka zako, ninamaanisha agents mbalimbali au vitu mbalimbali au watu mbalimbali ambao Mungu ana uwezo wa kuwatumia katika kuhakikisha kwamba anasababisha baraka katika maisha yako. Sasa Mungu huwa anatumia mbinu mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba anawajalia watu wake baraka. Sasa hizi nitakazo kufunulia leo ni njia au ndio mawakala wenyewe ambao siku ya leo natamani tujifunze, na nina imani kabisa kwamba Mungu atakuhudumia kupitia somo hili. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na kuna vitu ambavyo huwa anaviweka purposely kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maisha yetu yanasogea mbele, na ametengeneza mifumo mbalimbali ambayo ndiyo inayotusaidia kuweza kufikia malengo yetu. Unapokuwa unaokoka, Mungu anakutengenezea mfumo wako wa provision, the system of provision ambayo ndiyo itakayokusaidia wewe kuweza kufanya mambo mbalimbali ambayo unataka kuyafanya. Sasa moja ya mfumo ambao Mungu ameuweka ni mfumo wa mawakala ambao ndio watakaokuwa wanachochea baraka ambazo Mungu ameziandaa katika maisha yako. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu sura 28 mstari ule wa 12, Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 12, nitausoma katika jina la Yesu kama ilivyoandikwa. Biblia inasema hivi: atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kukubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Kuna wakala wa kwanza nataka nimfunue hapa, anaitwa kazi ya mikono yako. Moja ya wakala mkubwa kabisa wa baraka zako, huyu anaitwa kazi ya mikono yako. Mungu ili aweze kukubariki, most likely huwa anaweza kutumia kazi za mikono yetu. Na ndio maana sasa anasema nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo. Unapoenda kufanya nini? Unapoenda kufanya kazi za mikono yako. Kwa hiyo wakala wa kwanza wa baraka zako ni Mungu ndiye aliyemuweka, anaitwa kazi za mikono yako. Unaporuhusu mikono yako iweze kufanya kazi, maana yake ni nini? Maana yake unaanza kumtumia wakala ambaye Mungu amekuandalia kwa ajili ya kukusaidia. Kuna mawakala wengi, kuna mawakala wa visa, kuna mawakala ambao wanakusaidia wewe kuweza kusafiri kwenye mabasi, wanaitwa maagent, wameboreshwa majina yao, wanaitwa maagent. Kwa hiyo ukitaka kusafiri, kwa mfano unatoka Mbeya unaenda Dar es Salaam, that means ukitaka kupata tiketi yako kwa haraka unamtafuta wakala, alafu yule wakala anakufanyia logistics za kupata tiketi kwa haraka na basi husika, na at the end of the day unakuta umesafiri bila changamoto yoyote, because that is the agent. Sasa katika ulimwengu wa roho pia Mungu ametengeneza mifumo ya mawakala wa baraka zetu, na wakala wa kwanza nimemuintroduce, anaitwa kazi za mikono yako. Ukisoma kitabu cha Ruth sura ile ya pili, Biblia inamuelezea Boazi ambaye alimruhusu Ruthu kuweza kuokota masazo ya mazao shambani, na yale masazo ya mazao ndiyo ambayo Ruthu aliyatumia kwa chakula na majukumu mengine ya kulisha familia. Sasa kitu ambacho kilimbeba wakala ambaye alimbeba pale ni kazi ya mikono yake ya kuokota masazo shambani. Kuna watu ambao ni wavivu, hawataki hata kufanya kazi za mikono yao, lakini nataka nikwambie kwamba kupitia kazi za mikono yako unaanza kuvutia baraka za Mungu katika maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 23, Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Katika kila kazi kuna faida. Kazi ni shughuli yote ambayo halali ambayo inampatia mtu riziki. Kwa hiyo ukifanya shughuli yoyote ambayo ni halali inayoweza kukupatia riziki, the Bible says kuna faida. Hiyo ni Mithali 14:23. Katika kila kazi kuna faida. Ningelikuwa wewe, ningeamua kuanzia sasa kuanza kufanya kazi za mikono yangu kwa bidii ili niweze kupata faida. Lakini pia ukisoma Mithali 10 mstari wa 4, Biblia inasema mikono milegevu husababisha umasikini, bali mkono wa mwenye bidii hutajirisha. So wakala wa kwanza atakaye kufanya uwe tajiri, atakaye kufanya ubarikiwe, ni kazi ya mikono yako Utakayoifanya kwa bidii. Once you work harder, once you push harder, you are likely to meet your success. You are likely to get the breakthrough of your life kwa sababu ya kazi ya mikono yako. Huyo ni wakala wa kwanza. Wakala wa pili anaitwa watu. Don't play with the people. Yaani watu ni maagent ambao Mungu pia huweza kuwatumia kama mawakala wa baraka zako. Representatives of your blessings. These are the representatives of your blessings. Kwa Mungu anaweza akatumia watu kuweza kusababisha baraka katika maisha yako. Tunahitajiana sana. Yaani wewe ili uweze kubarikiwa unahitaji watu. Unahitaji watu. Manake na watu wanakuhitaji wewe ili uweze kubarikiwa. Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka 16, Biblia inamuelezea Eliya pamoja na stori ya mwanamke mjane wa Sarepta. Yule Eliya alikuwa na shida, alikuwa na njaa wakati huo. Nakumbuka kwamba Eliya mwenyewe ndio ambaye alistopisha mvua isinyeshe, kukawa na njaa kwenye ile nchi. Lakini at the same time Eliya huyo huyo akaanza sasa kuugua njaa. Yaani maombi aliyoomba mwenyewe anamtesa mwenyewe. Kwa hiyo akaanza kuugua njaa. The Bible says akaenda kwa mwanamke, Mungu akamuongoza kwa mwanamke Mserepta ili aweze kumpatia chakula. Kwa hiyo unaona Eliya anaenda pale anaomba chakula kwa yule mwanamke. Kwa hiyo yule mwanamke alitumika kama wakala wa baraka ya chakula kwa Eliya, lakini at the same time Eliya alipokula chakula cha yule mjane akambarikia pia na mafuta hayakukoma kwa yule mama. Kwa hiyo maana yake hawa watu wawili unaona namna ambavyo wamekuwa wanahitajiana. Nataka nikwambie baraka zako zimefungwa kwenye mikono ya watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano mazuri na watu wengine, unavutia baraka, unavutia yule wakala wa baraka zako ili aweze kukufikia. Shida ni kwamba watu wengi huwa tunavunja mahusiano na watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya kuwa baraka katika maisha yetu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana namna ya kuweza kutunza seko ya watu ambao Mungu anawaweka karibu na wewe, kwa sababu hao wana mchango mkubwa sana katika kukusaidia kuweza kubarikiwa katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen. Lakini kama hiyo haitoshi, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 43, Biblia inaeleza kwa habari mstari wa 11 na 12 pale, wale kaka zake wa Yusufu ambao ndio waliomuuza. Nataka nikwambie kwamba ndio walikuwa mawakala wa baraka ya Yusufu. Kama wasingemuuza Yusufu, Yusufu asingebarikiwa. So wao walipray kama mawakala wa baraka ya Yusufu. Lakini Yuda Iskariote pia alipray kama wakala wa baraka ya Yesu ya kuwa mfalme wa wafalme. Kwa sababu yeye alikuwa anafanya akiwa ajui, lakini alitumika kama wakala. So people are the agents for your blessings. Usicheze na watu Mungu anaowaleta katika maisha yako. Heshimu sana seko ya watu ambao wanaweka katika maisha yako, because those are the people that will bring blessings upon you katika jina la Yesu. Lakini wakala wa tatu, wakala namba 3 ambaye Mungu anaweza kumtumia kukubariki anaitwa muujiza. Kuna mazingira fulani ambayo yanaweza yakawa sio ya kawaida, Mungu akaamua kutumia muujiza kwa ajili ya kukubariki wewe. Ni mazingira ambayo pengine katika hali ya kawaida sio rahisi mtu kuweza kutoboa, lakini Mungu anaamua tu kukupa breakthrough kupitia muujiza. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 4 mpaka 15, Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu aliwanyeshea watu chakula kutoka mbinguni. Katika namna ya kawaida hatujawahi kuona chakula kikishuka tu kutoka mbinguni kama mvua, lakini hapa Mungu aliwanyeshea chakula kinaitwa mana. Chakula kinashuka kutoka mbinguni. That's a miraculous blessings. Kwa hiyo wakala mwingine wa baraka zako tunamuita miujiza. So once God wants to bless you, anaweza akatumia miujiza kwa ajili ya kukubariki. Na wakala namba 4 anaitwa wanyama au mazingira. Imagine hata wanyama au mazingira vinaweza kutumika kama mawakala kwa ajili ya kukubariki. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 6, Biblia inasema Eliya alipelekewa mkate na nyama na kunguru. Wakati huo wewe mwenyewe ndio aliyefunga mvua isinyeshe, njaa ikawa kubwa. Kwa hiyo yeye akatakiwa na yeye kupata chakula. Kwa hiyo Mungu akamtumia kunguru ambaye ni mnyama kumpelekea Eliya mkate pamoja na nyama. Kwa hiyo wanyama pamoja na mazingira pia wakati mwingine Mungu anaweza kuwatumia kama mawakala wa kusababisha baraka katika maisha yako. Hiyo inatupa sababu ya kutokuwa na mashaka na Mungu, kwa sababu hata kama utapita katika mazingira magumu kiasi gani, hata kama utapita eneo gumu kiasi gani, God can give you a way na breakthrough, na utajikuta umetoboa upande wa pili. Lakini wakala mwingine namba 5 anaitwa Neema na Kibali. Huyu wakala ameplay role kubwa sana kwa Yusufu.
Ukisoma Mwanzo 39 mstari wa 41, Yusufu anapata neema kwa maadui zake. Yusufu anapata neema nyumbani kwa Potifa. Yusufu anapata neema ya kuwa mtawala, mtu ambaye ni mtumwa, mtu aliyeletwa kule Misri kama mtumwa, anapata neema ya kuwa mtawala. Yule ni wakala. Kile kibali na neema ni wakala wa baraka katika maisha yako. Mungu akitaka kukubariki, wakala mwingine anaweza kumtumia, anaitwa neema na kibali. Unapopata neema na kibali, kuna vitu vinaanza kufunguka hata ambavyo havikuwa na vinatakiwa kufunguka. Vinaanza tu kufunguka, vinafunguka, vinafunguka. Baadaye unakuta unapata upenyo na unatoka, unatoboa upande wa pili. Mungu akupe hawa mawakala katika jina la Yesu. Mungu akupe hawa mawakala katika jina la Yesu. Lakini wakala mwingine wa mwisho ni Mungu mwenyewe. Yaani Mungu mwenyewe kuna wakati huwa anaamua kuingia front, anakuwa ni wakala wako kwa ajili ya mafanikio yako. Ukisoma Mathayo 6:25 mpaka 26, Mungu yeye huwa anawalisha ndege wa angani na wanyama wa angani, hawalipi bili yoyote, hawafanyi kitu chochote, lakini Mungu anawalisha. Sasa Mungu huyo huyo anaweza akaplay wakala kwako, wakala wa mafanikio yako, wakala wa baraka zako, wakala wa afya yako, wakala wa afya njema. God can play this role in the name of Jesus. Ninakuombea siku ya leo sasa katika jina la Yesu. Mungu akusaidie, Mungu akupe neema katika jina la Yesu, akupe neema katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuwatambua mawakala ambao amewaleta mbele zako ili kusudi uweze kutoboa upande wa pili in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu na kuombea siku ya leo ukabarikiwe, na Mungu akupe hekima ya kuwatambua mawakala sahihi ambao Bwana amewatuma kwa ajili ya maisha yako. Shida ni wewe kuwatambua hao mawakala. Shida ni wewe kujua kwamba hawa ndio mawakala ambao Mungu anataka kuwatumia kwa ajili ya kukubariki. Once you have that wisdom, unapopata hekima ya kuwatambua mawakala sahihi ambao Mungu anataka kuwatumia, I tell you, utaanza kuona upenyo katika maisha yako katika jina la Yesu. Tunakuwa blind kwa sababu hatuwatambui mawakala, na tunakuwa blind kwa sababu hatusomi neno la Mungu, na kwa sababu hatusomi neno la Mungu kuna kodi ambazo hatuzijui. Lakini unapoingia kuwa na juhudi katika kusoma neno la Mungu, ni rahisi kuweza kutambua aina tofauti tofauti za mawakala ambao Mungu anaweza akawatumia kukubariki katika maisha yako. Na kuombea kwa jina la Yesu, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuvushe mahali panapokusumbua katika jina la Yesu. Amen. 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 Na kutuma ukabarikiwe, siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu.